Karibu sana, karibu sana. Aha, karibu katika kikao Sauti ya Wanawake. Hapa tunazungumza tu masuala ambayo yanakumba wanawake na kama kuna kurekebisha tunarekebishana, tunasonga mbele, inakuwa ni furaha yetu, tunajengana, tunajengana na inakuwa nzuri sana na sote tunapata kubarikiwa. Asante sana hata kwa comment zako, thank you so much kwa sababu ya kuwa hapa. Sasa kuna kitu ambacho nimeona na wanawake na mimi nataka turekebishe mahali. Mtu akasema ya kwamba hauwezi ukajua kiatu kinafinya mtu wapi. Yule ambaye amekivaa ndiye anajua mahali ambapo kinamfinya. Unajua? Na nikizungumza swala ambalo ni swala ambalo linapata wanawake sana, na swala ambalo lina uzito sana kwa wanawake, swala la kupata watoto. Unajua? Swala la kupata watoto. Hana alichukua muda sana bila kupata mtoto. Sara the same. Na wewe najua kuna wale ambao unajua wamechukua muda sana kabla hawajapata watoto. Lakini tafadhali, wewe ambaye Mungu amekubariki na watoto ama na mtoto, usishutumu mwanamke mwenzako kwa kukosa mtoto. Unajua, usimshutumu. Wengine utapata ya kwamba wamekaa kwenye clinic. Tunajua vile ambavyo tukienda kwa clinic tunakaa kila mmoja na mtoto wake ako kwa clinic line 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 line. Unapata mwingine anakaa umri wake umesonga lakini amebeba katoto kadogo. Sasa kwa sababu wewe unaona kwamba umri wako ni mchanga kumliko, naanza kumdiscuss, ai na huyu kwani alizaa kama amechelewa aje? Alizaa kama amechelewa aje? We hauwezi ukajua kiatu kimemfinya wapi. Hauwezi ukajua. Usiangalie mtu na kusema ya kwamba na huyu na bado ako vile ni mzee, bado anazaa. Hai, amepata mtoto akiwa mzee hivi. Hauwezi ukajua ni kitu gani kimekuwa kikiendelea kwa maisha yake. Huku nje watu wanaumia. You do not know their stories. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unajiona ya kwamba kama Mungu alikubariki na watoto mapema tu ukiwa mchanga, wewe shukuru. Lakini usikuwe wewe ndio wa kuangalia mwingine na kusema na kuwacheka ya kwamba hai, huyu naye anakuja clinic na vile amezeeka hivi, amezaa mtoto akiwa mzee hivi. Hapana, hauwezi ukajua maisha yake yamekwenda namna gani. Kuna wanawake ambao wamekawia kabla hawajapata watoto, wanakuja kupata watoto wakiwa katika umri ambao umesonga. Hauwezi ukajua ni kiatu kipi ambacho wamevaa kikawafinya namna hiyo. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, na hili swala sijalimaliza bado, nitalizungumzia, lakini kwa sasa wacha nikupatie hiyo dosi ya kwamba usiongeongee hasa mambo ya watoto, usiongeongee. Kama wewe Mungu amekupatia ukiwa katika umri mdogo, sawa sawa. Ukiona mwingine amepewa katika umri wa uzeeni, huwezi ukajua stori yake. Bado nitarudi na swala hili. Ehe.